Okay, ladies and gentlemen, kama kawaida, kama kalambwana, they call me IWO na this is Mzuka Kibao TV. Na right now niko na mwana jamaa ambaye ameweza kufanya mapinduzi makubwa sana. Ukiangalia Ohangla Music Industry mwaka jana aliweza kutoa album kubwa sana kule mjini Kisumu, na mwezi huu tumeweza akitoa video kadhaa, so which means zingine zinakuja. Bro, pole kabisa kwanza kwa sababu umeweza kupoteza rafiki yako. Najua Ndogo Jaraha alikuwa rafiki yetu. Na vipi mpangilio wa mazishi umepanga vipi? Kwa sababu nimeona wewe ndio unapokea mchango kwa mpaka sasa hivi.
Tuko na harambee ya Ndogo Jaraha on Tuesday in Nairobi, on Thursday Kisumu.
I guess, sir. Kisumu, okay.
Sasa bado after hizo harambee ndio tutapanga mazishi yenyewe itakuwa lini.
Yes. Yeah.
Date naye hatujatoa.
Au sio? Nilikuwa naongea na Wuod Fibi leo asubuhi akatuambia kwamba mko na katika harakati za kusafirisha mili yao kupeleka Kisumu. Labda imefika wapi?
Zilishafikishwa Kisumu.
Oh, ishafikishwa, okay. Kwa hivyo sasa hivi wako Kisumu.
Wako Kisumu. Sahi wako Kisumu.
Okay. Labda kama we mtu wa karibu sana na Ndogo Jaraha, maana kutoka na uwezo wangu ama kujua kwangu, najua labda wewe ama Ndogo Jaraha mmekuwa mkiwa pamoja. Nani alikuwa boss wa mwingine labda?
Vile naweza sema Ndogo Jaraha alikuwa kama brother yangu mimi sasa.
Yes.
Alikuwa kama brother yangu, tumeshare vitu mingi na yeye.
Yes.
Alafu ni saa kuwa kwa bandi yake, yeye pia saa kuwa kwa bandi yangu.
Kweli? Kwa bandi yako?
Hata wakati alikuwa anatoka, alitoka kwa bandi yangu.
Yeah, man. Okay.
Hata jina ya bandi yake ni bandi yangu, ndio alitumia jina ya bandi yangu, akatumia kama ye pia jina ya bandi yake sasa.
Okay. Kama ya bandi yake.
Sa Ndogo alikuwa kama ndugu yangu, tumeshare mengi.
Yeah, man. Kweli.
Na
Labda kifo chake imekuguza vipi bro?
kuhusu kifo ya Ndogo sahii siwezi ongelelea juu ya hiyo, juu inauma.
Yeah. Inauma kweli.
Siwezi ongea juu ya hiyo.
Anyway, Mwenyezi Mungu azidi kumlaza mahali pema peponi pamoja na wenzake. Na katika Mzuka Kibao TV kama kawaida tunawaambia sisi na wasanii wote, kwa sababu ukiangalia kuna lyrical video Mzuka Kibao iliweza kutengeneza Ndogo Jaraha mwaka 2020. So ni mtu amekuwa karibu sana na sisi, au sio? Anyway, Mungu aweze kumpokea na kama kawaida njia ni zetu sote. Lambro, umekuwa ukiangusha ngoma back to back. Mwaka jana ulitoa album, 2022 uko na mpango gani?
2022 tuko na vitu mingi. Sahii ndio tuko na ma videos mob tumefanya, tunataka tu ku drops ndogo ndogo.
Kweli, yeah.
Tuko na makolabo, tuko na makolabo mingi pia, na niko pia na album launch, but yangu nitafanya December ama mwezi wa 10 hivi.
Kweli. Okay. Mwezi wa 10. Album ulitoa mwaka jana, mwaka 2022 tena kuna album bro. Hey, you are overworking man.
Sahii sasa umejua sahii tuko wengi na watu pia wanataka kuona vitu vipya sasa, na kila siku watu wanataka kuona vitu vipya.
Yeah man. Yeah, vitu vipya. Kweli.
Sasa ndio maana tunajaribu jaribu kuzitoa toa sasa.
Au sio? Bana, kama mjui Freddy tofauti na wasanii wengi wa Ohangla, jamaa ndio anatoa video back to back. Tukiangalia wasanii wengi wa Ohangla hawana video. Mbona unapiga videos na wasanii wengine hawana video bro?
Umejua sahii social media zinauza kushinda hata hizi vile tunazeta za vilabu sasa.
Yeah man. Kweli. Hizi yeah.
Sasa vile tulisagundua hizi social media pia zinalipa, ndio maana najaribu jaribu hivyo.
Yeah man. Yeah. So mna invest huko kabisa. Au sio? So labda tunaweza tarajia video ingine hivi karibuni.
This month nitatoa, end of this month, next month pia hivyo hivyo, every month nitakuwa na drop drop video.
Every month ni video. Bro, watu wanasema uko na mumama mahali na kufinance video.
Hapana, hapana. Ni nini tu.
Kwa sababu wanasema video ni expensive bro, na unapiga every month unatoa video.
Umejua kuna zingine tunafanya expensive na kuna zingine pia tunatoa tu normal tu, but ni kitu smart.
Ingine normal tu lakini kali. Video kali. Au sio? So labda tofauti na album, tofauti na kutoa video back to back, kitu gani Freddy Jakadongo anatupangia?
Kuna vitu zingine napanga sahi but siwezi sema sasa, nataka tu zikuwe surprise.
Surprise, okay. Au sio? Sijai angalia performance ya Freddy Jakadongo. Leo ni siku ile siku sitawahi kosa kabisa. I'll make sure kwamba nimecheki performance yake. Najua for the first time nitakuwa na check performance yako bro. Nimeattend events mingi yako sijai attend. Lakini right now kwa sababu ya Musa Jakadala ametuunganisha pamoja kwenye album launch yake. Bro, uko katika list ya wasanii ambao watakuwa na perform siku ya leo. Labda una feel vipi bro?
Niko poa na feel smart juu umejua tuko wengi na kitambo ndugu yako akuchague umsaidie, amekurespect, amekuheshimu na amejua utamfanyia vizuri vile alikuwa anatarajia.
Kweli? Yeah man. Amekuheshimu sana. Yeah man.
Sasa kwa wenye wajawahi ona performance yangu kama wewe leo unataka kuona hapa moto
Performance yako kama mimi. Of course. Yeah man. Of course.
itawaka leo.
Au sio? Bro, kuna watu walikuwa wanaongelea mchana kwamba wasanii ambao waliwekwa kwa posta ya Musa Jakadalla wako wameshare posta. Wewe binafsi ulishare posta?
Kwanza mi nilianza kushare vile hiyo kitu ilianzishwa tu hivi, vile alikuwa anapanga, nilizaanza kushare mpaka leo hii.
Yeah man. Yeah man. Support.
Mpaka leo jana, tuseme tu hii wiki ni hiyo tu, nilikuwa tu na share na share na share na share.
Umekuwa ukishare kabisa, au sio? Amazing sana. Launching yako ulifanya Kisumu, this album utakuwa na launch wako ambao umesema utakuwa mwezi kabla mwaka uishe.
Nitafanya Nairobi sasa.
Nairobi. Wewe watu wa Nairobi, au sio?
Watu wa Kanairo wakuwe gangari, wakuwe tayari.
Watu wa Kanairo. Amazing sana. Bro, ni a very big day kwake Musa Jakadalla, labda message tu kwake bro.
Kitu naweza sema, Musa Jakadalla ametoka mbali na amejua penye anaenda.
Kweli? Anaenda kweli.
Sasa akazane tu, akaze tu, ni kukaza tu, ni kukaza tu na itakuwa sawa.
Akaze ni kukaza tu. Au sio bro? Mimi sina la ziada, labda wewe uko na la ziada.
Ah, sina
Hauna la ziada. Basi tuache na kakoras ya Badage Ngima Miyiero, twende kazi.
Anafama nai malamo nengema, odage ngima moyero. PDX nai malemo nega, odage ngima moyiero. Asanteni.
Au sio?
Poa.
Shukran sana guys, tumekuwa naye Freddy Jakadongo. Nakumbuka kwamba tuko katika album launch yake Musa Jakadalla inaitwa Dhahabu album, na kama kawaida inaitwa Sina Shida Festival, au sio? Hatujui kama kutakuwa na Sina Shida Festival version 2, but meanwhile Musa Jakadalla akiingia atakuwa anatuweka wazi 1 2 3 kuhusu Sina Shida Festival. Thank you guys for watching.